Rewards, your loyalty program from Kenya Airways.
Na hatimaye mtazamaji, muda umewadia sasa wa kuanza rasmi makala yetu ya Mwenge wa Kaunti katika mazungumzo ya ratili ya ugatuzi. Hapa studioni kama nilivyotangulia kusema, tunaye Mheshimiwa Ruth Waithera, mwakilishi wodi kutoka Githiga, kaunti ya Kiambu. Tunaye Kiruga Thuku, mwakilishi wodi kutoka Chinga Othaya, kaunti ya Nyeri. Pia tunaye Morris Thuku, kiranja wa wengi, mwakilishi wodi Kiiru, kaunti ya Meru, na vile vile Davis Dayo, mtaalamu wetu wa masuala ya kiuchumi. Bila shaka serikali ya Kenya Kwanza sasa inaongoza kwa muda wa mwaka mmoja kufikia kesho. Ilikuwa shamra shamra na bashasha, lakini ile shamra shamra ambayo kwa kimombo tunasema ni honeymoon inakwisha kwa wakati wa haraka sana. Kwa sasa hivi tumepitisha siku 364 kuwa kazini. Kwanza mnieleze, mbali na kuzungumzia serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto, kazi kwenu imekuweje mwaka huu ambao umepita? Je, bado mnatamani hiki kiti ambacho mliwahi ama wengine wenu mnahisi kwamba mlijaribu kiazi kimoto?
Haya, asante sana Nimrod.
Naam.
Kwanza ni kutoa shukrani nyingi sana kwa huu mwaliko kufika kwa hiki kipindi.
Karibu sana.
Na nisalimia watazamaji wote wale wanatuona, na haswa wa kule kwetu Nyeri na Othaya, haswa Wanashinga ambao ndio wamenipatia hiyo kazi ya kuwakilisha kwa bunge la Nyeri.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Nimrod, niseme mimi naona ya kwamba serikali hii imetupeleka vizuri sana, na ukiniruhusu nitaanzia hapo. Unajua, nimeona hapo mnaleta wale washaganuzi, sijui wale wa opinion polls, na niseme hao watu walijaribu sana kutu discourage.
Yes.
Walikuwa wakati wa uchaguzi wakileta Rais Ruto ameashwa na margin ya 10% kwenda juu. So hata saa hii unasikia bado wako na minong'ono.
Lakini ukweli useme kwamba, na ni swali ambalo ningekuuliza pia, hali ikoje kwa wakazi wa Othaya? Maanake taifa zima hali imekuwa ngumu, gharama ya maisha bado ikeli juu. Huwezi kusema kwamba kupitia utafiti hauwezi kuonyesha kwamba hali ni ngumu kwa maisha ya Wakenya wengi.
Tukubaliane kitu moja, na haswa hata serikali yetu imekubali ya kwamba tulipata changamoto nyingi sana wakati serikali hii iliingia, manake hata ukikumbuka vizuri kulikuwa na kiangazi. Lakini mimi niseme bayana, ukweli hii serikali imejaribu sana. Unaona watu wanasema oh, propaganda, oh, sijui serikali imeleta fertilizer, imeweka mchanga. Unajua mambo ambayo ni incitement na uongo. Ukweli ni kwamba serikali imejaribu sana, Mwenyezi Mungu naye ametupatia mvua, tunamshukuru sana na mambo inaenda vizuri. Na nikwambie hivi Nimrod, mimi chama changu kimenipatia nafasi ya kukaa kwa NEC kama mwakilishi wa MCAs, na chama chetu cha UDA pia tuko pale MCA 6. Hilo halijawahi kufanyika katika nchi hii. Hakuna chama kingine chochote kimeweka kwa NEC yake MCAs wengi hivyo. Na kwa hivyo ni kuonyesha ule mkazo na ile seriousness chama yetu na serikali yetu inashika hii mambo ya ugatuzi, manake unajua the driving force ya ugatuzi ni MCAs. Kwa hivyo majadiliano tunaendeleza, manake pia kuna yale mambo tungetaka kuona kama MCAs yakiimarishwa, kama mambo ya Ward Fund. Rais ameshakubali hiyo itafanyika. Mambo ya independence of the institutions hizi tunaita county assemblies, rais amekubali hiyo itafanyika. Kwa hivyo changamoto zimekuweko, but serikali yetu, na nishukuru rais wetu sana, nishukuru chama yetu sana, na nishukuru hii tunaongoza nayo Kenya Kwanza. Tunafuatilia vizuri sana Nimrod.
Huo bila shaka nadhani ni mtazamo wako kiujumla, lakini tutakuja hatua kwa hatua tuweze kuzungumzia ugatuzi, kwa sababu kuna changamoto ambazo zinawakumba nyinyi kama wawakilishi wodi na hata serikali za kaunti, ukosefu wa fedha na mtagusano kati yenu na viongozi ambao ni magavana katika masuala ya kuongoza taifa hili.
Hata Wakenya wanaona hivyo.
Bi Ruth, pengine kwa mtazamo wako, serikali ya Kenya Kwanza ilitoa ahadi chungu nzima kwa wananchi. Kufikia sasa naamini kwamba hata katika sehemu ya Kiambu ambapo kwa sasa hivi bado kuna malumbano ya kiuongozi, Kwa mwananchi wa kawaida, matatizo yale yaliyokuwa nayo serikali iliyotangulia bado yakeli kwa sasa, na huenda pengine yakazidi. Ukifuatilia taarifa kwamba huenda bei ya mafuta ikaongezeka kufikia kesho kutwa ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Hilo lina athari gani kwa wakazi ambao walikuwa na imani kubwa kwamba Kenya Kwanza ingemaliza matatizo waliokuwa wameambiwa itamaliza chini ya muda wa mwaka mmoja?
Asante sana kwa kutuita hapa katika Studio Citizen. Na kwa kweli tumekuwa na changamoto katika nchi yetu kwa hiyo issue ya high cost of living. Lakini ukiangalia kwa ukweli, serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikijaribu sana, na kwa miaka 10 iliyopita hii ndio tu serikali imeweza kupeana ile equitable share in full for the first time. Tukienda kwa mwaka mpya katika ile maneno ya bajeti. Vile mimi naweza sema ni kuwa serikali ya Kenya Kwanza inatoa pesa kwa ile muda unaofaa, ndio ile pesa iende huko chini kwa yule mwananchi wa kawaida, ndio mwananchi wa kawaida aweze kusaidika. Ukiangalia kwa ukweli, ile jambo president yeye mwenyewe anajaribu, lakini ikikuja huku chini kwetu kidogo kidogo kuna matatizo.
Kuna matatizo.
Kwanza kama kwa wale magavana, unapata hiyo pesa haifikii mwananchi vile inafaa kuwa. Lakini kama pesa ingekuwa inafikia mwananchi vile inafaa kuwa, barabara zikuwa sawa, ile maneno ya mahospitali kuwa sawa na vitu kama hizo, utapata tutaweza kujikimu kimaisha.
Siwezi kukuachilia kwa kuwa umetamka neno ambalo nadhani lazima nilihoji, kwa sababu umesema kwamba serikali hii ya Kenya Kwanza inatoa pesa kwa wakati uliofaa.
Yes.
Sidhani kama ni sawa, manake miezi mitatu iliyopita kulikuwa na matatizo kati ya serikali za kaunti na vile vile serikali ya kitaifa. Na kukawa na mvutano mkubwa mpaka ikafikia kiwango ambacho hata magavana ambao walipigia kampeni serikali hii kuingia mamlakani wakiwa wanatishia kufanya migomo na kuhakikisha kwamba wafanyikazi waende kazini, na yote ilitokana na kwamba fedha hazikuwasilishwa kwa wakati ufao. Athari za matatizo yale yalikuwa ni yapi? Moja kwa moja unieleze, mlitatizika kivipi kwa ukosefu wa zile fedha? Maana kumbuka hata MCA mlisimama kidete na kusema kwamba tutalemaza shughuli za bunge ikiwa fedha hazitafika, sivyo ama sivyo?
Hapo Nimrod.
Najua nakuweka kwenye mtego, lakini tuzungumze bayana, kwa sababu kwa muda wa miezi mitatu hivi kulikuwa hakuna mishahara inayoingia katika serikali ya kaunti.
Hapana. Yes.
Kulikuwa hata nyie MCA mlikuwa hampati fedha zenu, serikali za kaunti hazikupata fedha za kuhudumia wananchi. Ni kweli si kweli?
Ni kweli, lakini kumbuke katika ile kaunti zetu kuna ile kitu tunaita own source revenue.
Naam.
Kama kule kwetu Kiambu tuliweza kuchukua karibu 3.6 billion. Sasa hiyo pesa tulikuwa tunachukua huko kwa licenses, kwa leseni na vitu kama hizo, ndio tulikuwa biashara ndizo tulikuwa tunatumia.
Biashara, watu kuegeza naam.
Kwa hivyo kama pale kwetu Kiambu hatukuwa tumetatizika. Jambo la pili, sisi ka MCAs hakuna mahali washai kusema ati hawatasimamisha kwa sababu pesa haikuji. Pesa ya MCAs ilikuwa inakuja kwa wakati. Ila jambo MCAs walikuwa nasema ni kwamba hiyo pesa wanapewa ni kidogo, lakini after muda tukashuka chini kidogo, tukaambiwa hapana, hii si wakati wa kuongezewa pesa, na tukakubali kwanza.
Pengine nieleze athari za wakati huo ambapo kulikuwa na fedha hazifiki kutoka serikali ya kitaifa kuja kwa kaunti, ziliathiri vipi shughuli zenu kama serikali ya kaunti? Manake ukizungumzia mshahara ni tofauti, lakini ukizungumzia huduma kwa wananchi, kuna wauguzi hospitalini, kuna wafanyikazi ambao moja kwa moja wanafanya kazi ya kuegesha magari, kukusanya fedha na kadhalika, waliathirika kivipi?
Mimi naweza sema kama kaunti yetu ya Kiambu haikuathirika sana, kwa maana ile pesa tunaokota ndio tulikuwa tunatumia kufanya vitu kadhaa. Halafu hata kama maybe kulikuwa na zile contracts zilikuwa zinafaa kuprocure, mimi nilikuwa naona au governors walikuwa nafaa wana contract, alafu pesa ikikuja wanafanya nini? Wanalipa, kwa sababu hiyo pesa ilikuwa ishapangiwa kwa bajeti. Kwa hivyo mimi kama huko kwetu Kiambu, mimi sikuona shida lolote ya hiyo pesa kuchelewa, kwa sababu unapanga, alafu sasa pesa ikikuja Kama vile hata wewe kwako kwa nyumba unajipa.
Naam. Lakini kwa sasa hivi kuna matatizo kati yenu na gavana.
Kubwa
Bila shaka nitafika nafasi hii uweze kutueleza inaathiri shughuli za Kiambu namna gani. Bwana Morris Thuku, nyinyi kutoka sehemu ya Meru, Murang'a ni Wiradi, mko katika hali gani kufikia sasa hivi?
Murang'a.
Ikikumbukwa kwamba vile vile nilivyomuuliza Mheshimiwa Ruth ni kwamba matatizo ya ukosefu wa fedha na hususan pia ukosefu ule unatokana na serikali za kaunti kutowajibika katika kukusanya fedha zaidi wao wenyewe kwa wenyewe kuweza kuhudumia huduma ambazo wakati ule serikali ya kitaifa inashindwa kuwasilisha fedha, mnastahili kuwa na nafasi yenu ya kuchangisha fedha ama kukusanya fedha kusaidia katika shughuli hiyo. Mmefikia wapi ukilinganisha utawala uliotangulia na hivi sasa?
Asante sana Nimrod. Jina langu ni Morris Thuku Gathoni, wengine wananifahamu jina la utani kama Gunu. Mimi ni mwakilishi wodi katika wadi ya Kiru, Murang'a County, na pia mimi ni kiraja wa wengi katika kaunti ya Murang'a. Siku ya leo Bwana Nimrod, nafikiria nimebakisha dakika kadhaa nifikishe mwaka mmoja tangu nipewe kiapo.
Kwa hivyo ni mara yako ya kwanza vile vile,
Mimi nahudumu kama muhula wa pili, lakini tangu tuchaguliwe siku ya leo ndio namaliza mwaka mmoja tangu tupewe kura na wananchi.
wa pili
Ningetaka kuwashukuru pia kwa kutupea hiyo nafasi ya kuwahudumia. Katika mada ya leo, mimi ningetaka kusema nikilinganisha serikali yenye iliyopita na ya saa hizi, kuna tofauti kubwa sana. Sisi kama Murang'a tumeweka mikakati mingi sana kuhakikisha ya kwamba zile vitu nimesikia pale kwa huo utafiti umefanywa na Infotrack, tumeweza kuhakikisha wananchi wetu hawajakuwa affected na vitu kama hizo. Jambo la kwanza, tumesikia mambo kuhusu corruption ama kupora pesa kwa makaunti na magavana. Ningetaka kushukuru gavana wangu, manake zile mikakati ameweka, na ya kwanza ameweka zile tarakilishi, zile computerization katika hospitali zetu, katika kuokota ushuru na katika sekta zote za kuokota ushuru katika Murang'a. Na ningetaka kusema tukilinganisha zile pesa tuliokota mwaka jana na mwaka huu, tumeweza kuongeza milioni 300, kumaanisha ya kwamba kulikuwa na pesa zilikuwa zinaporwa, hazikuwa zinaenda kwenye zilikuwa zinahitajika. Na ningetaka kupeana mfano na hospitali yetu ya level 5. Mwaka jana walikuwa wanaokota 80,000 kwa siku. Kwa wakati huu, wakati tumeweka hizo tarakilishi, wameweza kufikisha 400,000 kwa siku. Katika mambo ya kuokota ushuru, mwaka jana waliokota milioni 400. Kwa saa hizi, kwa mwaka mzima tumeweza kuokota milioni 700.
kwa mwaka mzima.
Ile target yetu ya mwaka huu ni bilioni 1.5, na niko na uhakika zile mkakati tumeweka tutaweza kufikia. Jambo la pili yenye ningetaka kusema nimefurahia, sisi kama wakilishi wodi katika kaunti ya Murang'a tumeweza kukua na ile tunaita ward fund. Zile tumeweza kutenga pesa kama MCA zenye anaenda nazo katika wodi kufanyia project kwa wananchi. Na nafikiria hiyo ni mada moja inaongelelewa nchi mzima ya kwamba kila mwakilishi wodi akuwe na kitengo cha pesa kenye ataweza kufanyia wananchi kazi. Na kama mimi mwakilishi wodi, zile miradi nimeweza kufanya katika wodi yangu, nimeweza kujenga shule za chekechea ama zile ECDE classes, nimeweza kujenga karibu 10. Katika mambo ya barabara, saa hizi niko na ile tunaita bulldozer, mahali tunaita Mero location, inaendelea na kazi, na hizo kazi zote ni kwenye hiyo tunaita ward fund. Na ya mwisho ningetaka kusema, nimesikia ukisema kuhusu mambo na kazi kwa vijana, vijana hawana kazi, na ningetaka kushukuru kaunti yetu ya Murang'a, manake sisi ndio tutakuwa wa kwanza kupea vijana kazi. Tumeweza kurudisha ile tunaita Murang'a Youth Service.
Kwa hivyo bado hamjawapa, mwaka mmoja umeisha.
Mwaka mmoja umeisha, lakini Jumaa yenye inafuata nitaweza Murang'a County tutaweza kupea vijana 1,050 kazi.
Na Kwa nini imechelewa?
Wenye watakuwa,
Maanake haya ni masuala ambayo wakati mkifanya kampeni ndio yalikuwa kwenye ajenda. Kwa mfano iwe ajenda manifesto ya gavana kwamba nitatoa ajira, nitahakikisha kwamba nafikisha idadi ama kiwango ambacho nitasaidia katika serikali kuu kuweza kutoa ajira. Inakuwaje kwamba imechukua muda wa siku 364 mpaka useme kwamba kuanzia Ijumaa sasa itakuwa mnaanza kuhesabu mwaka mpya mwingine kwa huduma yenu kwamba ndio mnaanza kutoa ajira?
kuna kitu inaitwa mswada ama ile tunaita policy. Manake ukienda kuitisha pesa kwa controller of budget, kitu ya kwanza anakuuliza ni kwamba county assembly imeweza kupitisha ile bill ama mswada wa kuhakikisha zile mambo mnataka kufanya zinaambatana. Unaona? So katika hizo siku tulikuwa nazo, kitu ya kwanza tulikuwa tunataka kuhakikisha ni kwamba tuko na mswada ama zile policy zimekuwa sawasawa, zimepita katika county assembly, ndio sasa tuanze kufanyisha kazi. Na katika county government ama ugatuzi kuna zile tunaziita nini, zile taratibu za kufanya kazi ili upeane kama zile tunaita Kang'ata Care. Kabla ufikishe kupatiana NHIF, lazima ukuwe na mswada zenye zina hakikisha kwamba the rule of law inaweza kufuatiliwa.
Naam. Wacha nimkaribishe mwanauchumi wetu maanake Davis, tumeketi hapa muda mwingi tukizungumza na baadhi ya viongozi kama hawa kuzungumzia suala la uwezo wa serikali za kaunti kukusanya fedha zao wenyewe. Lakini unaposikia ndugu yetu Bwana Thuku na Waithera wakizungumzia kwamba wana uwezo wa kukusanya fedha, hii inamaanisha nini kwa taifa hili kusonga mbele siku za usoni, ukizingatia mambo mawili kwamba serikali ya Kenya Kwanza kupitia matamshi ya naibu rais Rigathi Gachagua ni kwamba zile fedha walizotengea kupeana katika kaunti hazitaongezeka kwa sasa, zitasalia zile zile. Na nakumbuka wakati mmoja magavana na hata wawakilishi wodi wakisema ni finyu, haziwatoshi, lakini sasa kumbe wana uwezo wa kuendeleza ukusanyaji. Hii inamaanisha nini?
Asante. Ningependa kumsaidia Mheshimiwa Ruth kwa ile swali Nimrod alikuwa anataka kukuweka ngeta nayo.
Alikuwa ananipigisha makona.
Wewe ndio unampigisha kona.
Kuna kitu Mheshimiwa Rais alisema katika hii framework yote ya budget ya kwamba hatataka kukopa kufinance recurrent expenditure, na hiyo alishikilia. Na zile kodi ambazo zinakusanywa na KRA ambazo ndizo nyingi zinatumika kuwekwa kwa ile exchequer ndio zisambazwe kwa makaunti na kwingine, huwa haziji kwa mpigo, zaja polepole. Kwa hivyo kile kikapu kilikuwa kijajaa, na ndio maana mwakani kulikuwa na delay at some point. Hata wafanyikazi wa serikali kuu pia mshahara ilichelewa. Lakini sasa kile kikapu kilipojaa, hata nafikiria kuna mahali kilifurika. Nikasikia rais akijipiga kifua akisema sina deni la mtu. Nimewalipa nyote, kila mtu akona pesa yake. Kwa hivyo msisikie dukuduku ati hawa governor waseme hakuna pesa ama nini. Kwa hivyo nafikiri ilikuwa ni structural challenge, lakini sasa hiyo mpango wake ni kama unafanya kazi. La pili ni kwamba kuna ufujaji wa nafasi, sio pesa, nafasi. Kwa sababu ukiangalia hizo tarakwimu ambazo zinasemwa, yawezekana kwamba hizi pesa ambazo zimeongezeka labda zilikuwa zaibiwa ama sasa either zilikuwa zinaibiwa ama zilikuwa hazikusanywi.
Hizi ambazo kaunti zinaweza kukusanya sasa hivi,
That's true.
Unaona? Na mimi kwa akili yangu naona nyingi zilikuwa hazikusanywi. Kwa sababu teknolojia inasaidia kufikia kila mtu. Nafikiria kila mtu anataka kulipa tu Kaisari apewe yake, si ndio?
ada, vile anavyoweza,
Sasa ikiwa lazima niende nipige mstari na tena nafaa kulipa shilingi 50, compared to ikiwa naweza ilipa hiyo shilingi 50 hapa mara moja, ile ya kutumia digital platforms ni rahisi. Na sasa wito ni kwamba zile kaunti kidogo, nafikiria ni 2 ama 3 tu zimebaki ambazo hawaja digitize, waende huo mkondo wa kudigitize ili iwe rahisi kwa wao kukusanya hizo pesa. Na sasa unajua kitu ikishaingia kwa digital haiwezi potea. Server itafunguliwa tu na watu wataona pesa fulani zilikuwa zimekusanywa.
najua.
Kwa hivyo Ugatuzi umesaidia, hiyo falsafa yote ya ugatuzi imesaidia sana kwa miaka 10 iliyopita. Naona kama tunaenda tukikomaa, na kwa my mind ugatuzi na hiyo falsafa ya ugatuzi inafaa tuione si kwa county peke yake. Ugatuzi, hiyo falsafa ya ugatuzi ni kuleta resources na ile opportunity ya kuamua hizi resources zitafanya nini karibu sana na wananchi. Na sasa kuna zile ward almost 1400. Haya, kuna sehemu za bunge karibu 290. Haya, kuna county zenyewe hizo ziko 47, labda wakipitisha miswada zitakuwa 58.
Naam.
Na hizi zote zimesaidia sana katika program za serikali kupelekwa karibu na wananchi, na sauti ya wananchi inaendelea kupanuka.
Kwa wananchi. Naam, asante sana. Mheshimiwa, nitakuja kwenu tena. Tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, lakini tutakaporejea nataka tuzungumzie kwa mfano Mheshimiwa Thuku, katika eneo ambalo nawakilisha la Othaya ni sehemu ambapo wananchi wengi wametegemea kilimo kuweza kujikuza kimaisha. Nataka tusikize sehemu ambazo serikali inatoa kuhusiana na kilimo safari hii na wakati uliotangulia, ili utupe picha halisi ya jinsi ilivyo kwa sasa na itakavyokuwa siku za usoni. Lakini usiondoke hapo ulipo mtazamaji, tunarejea hivyo punde. Mengi tu kutoka kwa wageni wetu kuhusiana na ratili ya ugatuzi, tukipigia darubini tu yapi yamefanyika tangu serikali ya Kenya Kwanza iweze kuingia mamlakani.